Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji na wafuatiliaji wa channel yetu pendwa ya Ustadh Shafi Online TV. Bado tupo katika harakati zetu za kuzungumza na mashehe mbalimbali ili wafikishe ujumbe wa Allah kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Leo tumefika kwa Sheikh Ramadhan. Nafikiri kitambo sana hatujazungumza naye. Nafikiri muda mrefu sana hatujamuona sasa hivi. Sheikh Ramadhan, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh? Muda mrefu sana.
Alhamdulillah khair. Sana sana sana.
Upo Sheikh?
Nipo shehe wangu, alhamdulillah.
Kimya chako siri yake nini? Hiki kimya chako muda mrefu siri yake nini?
Kinywa changu mimi ni kuwasikiliza mashehe mbalimbali wanachokiongea na kuambiana mambo mbalimbali na kupeana mawaidha na darsa.
Ndio. Ndio.
Mashallah, namsikiliza sana Sheikh Kishki kuhusu masharifu feki.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah.
Sheikh Ramadhan, leo Ustadh Shafi Online TV imekutembelea hapa nyumbani kuja kuzungumza naye mambo machache kwa muda mchache.
Naam. Yes.
Lakini kubwa zaidi ambalo la kwanza nikitaka nilifahamu kutoka kwako, je, nikuulize kwa nini ni shekhe na sio sharifu? Labda sababu gani hujaitwa sharifu unajiita shekhe?
Alhamdulillah rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin.
Ndio. Ndio.
Ndugu zangu katika imani, sababu kwamba mimi sijajiita sharifu, wanasema mimi jamani mimi sharifu.
Ndio. Ndio.
Jina sharifu kwanza ni nini maana sharifu?
Ndio.
Sharifu maana yake mtukufu, lakini kuna sharifu wa aina tatu.
Ndio.
Kuna sharifu wa aina tatu.
Aina tatu.
Chukua hiyo shekhe.
Nishachukua.
Kuna sharifu wa kuitwa na watu, alafu kuna sharifu wa kujiita mwenyewe, wa kujitakasa, alafu kuna sharifu wa yani wa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Tuje kwa sharifu ambaye mwenye kutakaswa au mwenye kuitwa na watu kwamba jamani, huyu sharifu kwa matendo yake.
Ndio. Ndio.
Kivipi? Kwamba watu wameona kwa matendo yako kwa ambayo unayotenda, matendo yako unayotenda, walivyoangalia ile matendo akasema da, huyu kweli sharifu.
Ndio, ndio.
Mikando kama mimi, watu wengi wananiita sharifu, kwa mimi sijiiti sharifu wala sina mpango wa kujiita sharifu, lakini watu wanaita bwana wewe sharifu, kwa sababu wewe una mpango wa kujiita sharifu na ni watu wanakuita sharifu, watulia, itikia. Wakikuita sharifu itikia naam, maanake ni jina zuri, huwezi kupinga. Sasa unataka uitwe jina gani? Unataka uitwe mbwa au? Sawa, wewe itikia tu.
Kwa hiyo Sheikh Ramadhani, wewe ukiitwa sharifu sawa.
Nikiitwa sharifu sawa, lakini watu sio mimi nijiite. Kuna vile vile kuna sharifu wa kujitakasa mwenyewe kwamba mimi kwa matendo yangu mazuri mimi ni sharifu. Sasa wewe unajiita sharifu, hata elimu ya kumjua Allah huna, utakuwa sharifu kweli?
Ndio. Sifa za sharifu zipi? Tuelezee mpaka mtu afike kujiita sharifu, sifa zake zipi?
Sasa sharifu wa aina gani sasa unayemsema wewe ambaye sifa?
Umezungumza masharifu wa aina tatu: wa kuitwa, wa nasabu, kusema nasabu ya Mtume, na sharifu wa kuitwa. Mfano mimi nikaamua kujiita sharifu. Ili nijiite sharifu, hizi sifa za kujiita mimi sharifu, niwe na sifa gani ili niitwe sharifu?
Okay. Alhamdulillah, ni hivi.
Ndio.
Wewe ili ujiite sharifu, uangalie matendo yako kwanza na elimu yako vile vile,
Ndio. Ndio.
umjue Allah subhanahu wa ta'ala, maarifatullah wa maarifatu nabiyihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa maarifatu dini lislami bil adilla, kumjua Allah, kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuijua dini ya Uislamu kwa dalili.
Ndio. Ndio. Alayhi wasallam. Ndio. Ndio.
Nayo ipo katika kitabu hiki Usulu Thalatha. Hiki kitabu cha Al-Usulu Thalatha ndiyo kinachoelezea
Na mlete vitu Sheikh, watu watapate faida.
kwamba inaelezea Usulu Thalatha. I'lam rahmakallahu Tambueni. Ya kwanza kabisa naanza, tambueni annahu yajibu alaina, hakika ni wajibu kwetu sisi, taalumu, kujifunza, arba'i masaila, mambo manne. Al-awwal, jambo la kwanza katika hayo mambo manne, al-ilmu, ni ilmu. Ilmu sasa ya kumjua nani, ya kufahamu vipi, ilmu gani? Wa huwa maarifatullah. Ilmu zote, katika ilmu zote, ilmu bora zaidi ni ilmu ya kumjua Allah.
Subhanahu wa ta'ala.
Wa maarifatu nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
So unajiita sharifu, umjui Allah, umjui Mtume Muhammad, alafu unajiita mimi sharifu bwana, utakuwa unatudanganya.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Wa maarifatu dini lislam, na uijue dini ya Uislamu bil adilla, tena uijue dini ya Uislamu kwa dalili.
Ndio.
Athani, ya jambo la pili katika mambo hayo nitakayoeleza manne, athani alamalu bihi, kuyafanyia kazi, yani kile ulichokisoma, kwamba umesoma ilmu ya kumjua Allah, umesoma ilmu ya kumjua Mtume, umesoma ilmu ya kujua dini ya Uislamu kwa dalili, sasa uyafanyie kazi hayo uliyosoma. Athalitha, jambo la tatu, ad-da'watu ilayhi, uwafikishie watu da'wa kile ulichokisoma kusikisoma. Arabia, jambo la nne, asabru ala al-adha fihi, kuwa na subra kwa kila maudhi. Haya nimeeleza mambo manne. La kwanza kabisa ni ilmu ya kumjua Allah.
Ndio.
Umjue Allah. Wewe unajiita mimi sharifu.
Ndio.
Sharifu maana yake mtukufu.
Ndio.
Mtume anasema man sharafa nafsahu fahuwa sharifu, mwenye kujitakasa nafsi yake naye ni nani? Ni sharifu.
Sharifu.
Wewe unajiita sharifu, ila sasa tunaangalia matendo yako. Mimi mtakatifu, utakuwaje mtakatifu ila hali wewe sharifu mwenyewe? Kwanza, kwa sababu huwezi ukamcha Allah kama umjui Allah. Utamchaje Allah?
Unakuwa sharifu alafu unakuwa manyaunyau.
Ehe, kama hao masharifu wa siku hizi, sharifu manyaunyau, sharifu anatabiri vitu vya uongo, kazi ya Allah anachukua yeye. Mkuta anasema pale kuna misukuli 70 pale. Ah, hiyo ilmu kakupa nani? Huwa hiyo ni ilmu ya ghaibi, ya ilmu anaijua Allah. Kama kaificha anaijua yeye na Allah peke yake. Nyewe utamjui wewe nani? Na maana umechukua cheo cha Allah, na Allah hapendi uchukue cheo chake. Cheo chake ni chake yeye Allah peke yake.
Ndio.
Yote kwa sababu tumjue Allah. Hao masharifa hawamjui Allah, hawamfahamu vizuri Allah. Sharifu mi sharifu, wamejitokeza tu mi sharifu, hamjui Allah, hamfahamu Allah vizuri, hamtambui Allah. Na uwezi kama umtambue Allah, uwezi ukatenda matendo mema kama umjui huyo unayemtendea mema, humjui, utatendaje mema?
Allah.
Kweli ukajitakasa nafsi yako, ukawa unamfahamu Allah, unamjua Mtume, unaijua dini ya Uislamu kwa dalili, ukafanyia kazi uliyosoma, ukafikisha watu dawa, ukawa na subra kwa kila maudhi. Ukiwa hivyo, ukawa ni mtu mwema mcha Mungu, basi hata ukijiita sharifu, watu kwa yale matendo yako watasema kweli huyu ni sharifu. Sharifu wa siku hizi masharifu, misharifu mtaani, Mtume amjui vizuri.
Ndio.
Lakini hata kama sasa hivi kwa kuwa watu Sheikh Kishki masha Allah amewaradi sana hawa watu ambao wanajiita masharifu ni feki, sawa, kawaradi. Akajitokeza mtu ambaye amevaa suti, anasema yeye ni mwandishi wa habari wa kimataifa. Tumsikilize vizuri, anasema kwamba Sheikh Kishki, hawa wahadhiri, hawa watu hawa Wanaleta usanii katika dini. Kwa nini wanaleta usanii katika dini? Utamkuta wanamchukua mtoto. Hiyo pointi hiyo nikaishika hiyo. Sikiliza maneno yake hapo. Wanamchukua mtoto wanamtembeza barabarani, au wanamchukua mtoto wanamweka pahala, wanasema mtoto huyu anafikisha dawa, mtoto huyu wanaanza kuwapiga watu, wanapiga hela kupitia mtoto.
Ndio.
Subhanallah, huu ni mtihani wallahi.
Ndio.
Nasema eti mtoto anakaririshwa huko maneno tu. Hivi we mwandishi wa habari mzima ujue hata Kiswahili ni nini maana ya kukaririshwa? Hamna shekhe ambaye hajakaririshwa. Sasa nikwambie we mwandishi wa habari wa kimataifa,
Ndio.
nikwambie ukweli, hamna shekhe ambaye hajakaririshwa. Wote akina Kishki, Uthman Maalim, sijui nani sijui nani, wote wamekaririshwa dini. Kukaririshwa maana yake nini? Maana ya kukariri yani ni kupewa jambo ukaambiwa jifundishe hili jambo, soma, au ukafundishwa jambo hili ni kadha ni kadha ni kadha, alafu wewe ukaliweka kichwani jambo lile. Hiyo ndio maana ya kukariri. Mwandishi wa habari mzima hata Kiswahili hujui. Mtihani huu wallahi. Kwanza watu wanasema tunakaririshwa, na akataja pale mtoto anakuja anapita, wanampitiza mitaani hadi watoto wa kike wanawaita masharifa, akamtaja na sharifa, masharifati.
Masharifati.
Okay, akamtaja na sharifati. Sasa wewe mtu unataka afanye kazi gani sasa? Mtoto au unataka akae pale aimbe muziki ndio wewe utafurahi au? Mambo mengine yote ya hovyo hovyo huko duniani. Hivi nyinyi hamuyaoni ya kuwaradi hayo?
Sasa Sheikh Ramadhani, hapo kuna shida moja. Yaani sio tatizo wa hawa watoto kupita mitaani kutangaza dini. Yaani shida labda huyo mwandishi, kwa sababu mimi hiyo clip sijaiona, ila nitaifuatilia na ikiwezekana tutaweka katika channel yetu ushahidi wa maneno.
Okay.
Yaani shida labda amezungumza kusema hawa watoto wanatumiwa kutapelia watu. Sio, unanielewa? Mfano labda mtu anakalilishwa leo kazungumze mada ya uganga inahusiana na tiba hii, ili mada sasa tupatie kuuzia labda dawa, au ili mada hii tupatie kutapelia watu.
Okay.
Ehe, labda amezungumzia hapa, wewe unapazungumzaje au wewe ulielewa vipi?
Mimi kwa jinsi nilivyomsikia amesema kwamba watoto mnawapitiza mitaani wamekaririshwa. Sasa mimi anawaambia kwamba hamna shekhe aliyekaririshwa. Hamna shekhe ambaye hajakaririshwa. Mashekhe wote wamekaririshwa. Na mimi ninasoma na ninaendelea kusoma mpaka hapa, ni mwanafunzi. Na mimi sio sharifu, ila watu wakiniita sharifu sawa. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kuna masharifu wa aina tatu.
Ndio.
Wa kwanza nikamtaja wa kuitwa na watu, huyo kwa matendo yake mema akiitwa sharifu sawa.
Sawa.
Lakini huyo hakujiita mwenyewe kwamba mimi ni sharifu, sasa ataangaliwa matendo yake, kama atakuwa maovu si sharifu, kama mema basi huyo ni sharifu, na watu watasadikisha na watasema hivyo ni sharifu.
Je, inapendeza mtu kujiita sharifu yeye mwenyewe?
Inapendeza, lakini awe mtu mwema,
Awe?
awe mtu mwema, mtu mwenye kumcha Allah, na watu wathibitishe hilo kwamba huyu ni mcha Mungu. Wakithibitisha hilo na wakaamini kweli huyu ni sharifu, basi atakuwa ni sharifu. Vile vile kuna sharifu mwingine ambaye wana sababu ya Mtume, huyo sasa awe atende maovu, awaue watu, usharifu wake utabaki pale pale kwa ukoo wa Mtume, hata afanyaje, yaani hata iwe vipi.
Hata kama akiwa sio mwema. Sheikh Ramadhani, hapa sasa inabidi tuweke watu sawa. Kwa nini akiwa kutoka kwenye ukoo wa Mtume, akiwa labda anafanya maovu, lakini yeye pia ataitwa sharifu?
Sharifu.
Kwa nini awe muovu alafu aitwe sharifu? Na wakati sharifu ulishasema sharifu ni watu ambao wenye tabia nzuri.
Wenye mienendo mzuri au mimi sikuelewa?
Hujanielewa, hujanielewa. Hujanielewa. Nimesema sharifu maana yake ni mtukufu. Hapo mwanzo.
Nini maana utukufu?
Utukufu. Utukufu ni yani maana yake kwa mfano ni mtukufu kivipi? Kwa mfano Mama Samia, yule ni mtukufu inda nas, mbele za watu ni mtukufu. Uongo? Leo Samia akipita hapa utafikiri msafara wake utakuwa wa kawaida.
Sio kawaida.
Sasa ni mtukufu mbele za watu.
Ndio.
Lakini utukufu wake ni wa kirahisi. Sasa huyu sharifu wa ukoo wa Mtume ni utukufu wake ni kwa ukoo wake. Kutokana na ule ukoo wa Mtume, naye atakuwa mtukufu miongoni mwa watukufu wa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio, ndio.
Hasa ndio maana nikasema kwamba sharifu huyu mtukufu huyu ambaye ukoo wa Mtume huyu atabaki, kwa sababu Mtume ni yule yule, abadiliki. Sina Mtume wa mwisho Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingekuwa labda inabadilika kwamba huyu mtukufu miongoni mwa vizazi vya Mtume huyu akafanya maasi sharifu, basi na Mtume anafutika. Ingekuwa ndio hivyo basi angekuwa aitwa sharifu, lakini kwa kuwa yeye ni nani? Ni sharifu wa ukoo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Ramadhani, katika kitabu umemaliza au bado ulikuwa unaendelea katika ufafanuzi kwenye hiki kitabu? Maana nimekuja leo hapa nikaona vitabu nikasema leo nimefika kwa Sheikh Ramadhani nitapata darasa la kutosha na watazamaji wetu wa Ustadh Shafi Online TV watapata darasa.
Kwenye kitabu ndio
Maana nilipofika tu hapa.
mimi unajua kwa nini nimeleta hivi vitabu?
Ndio, ndio.
Kwa sababu unajua hawa kwamba sisi hatusomi, ambao sisi tunaotoa mawaidha watoto wadogo hatusomi.
Ndio.
Angalia hiki kitabu. Hii ni Sahihu al-Bukhari, Sheikh. Wewe mwandishi wa habari wewe wa kimataifa eti.
Tutakionyesha inshallah.
Sahihu al-Bukhari hii.
Ndio.
Utakuta yeye mwenyewe hataja soma hapo.
Nani hajasoma?
Kazi kusema watu. Huyo mwandishi wa habari.
Ndio.
Kitabu hiki kinaeleza masuala mengi kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, tupate faida Sheikh, tupate faida inshallah.
Kipo kinaeleza kuhusu wahai humu. Nitaeleza walau hata kidogo kuhusu wahai wa Mtume Muhammad ili aamini huyo kwamba sisi tunavyotoa mawaidha yale tunayotoa tunasoma, sio tunakaa tu tunasimama asala, tunasoma.
Sallallahu alaihi wasallam.